Niaje wasee, Alberto hapa mazee, nimekam kudrop watoi chuo. Leo kuli snow kiasi, mother ndio wa drop kila siku, lakini leo nimekam kwa drop mimi mwenyewe. Juu sikuwa job bana. So hii ndio snow ya first ya season since spring. Mtaka kuona snow inakuwagaje? So nataka ni drive kwenda kwa truck alafu muone vile barabara inakaa. Snow ni poa, it looks beautiful, lakini ku drive ndio noma kwa sababu sasa temperatures ni kama, hebu tuone temperature. Nimeweka hii phone ikuwe Celsius all the time ndio mjue. Sasa mtaka kuona hiyo story, hebu tuone. Sasa hii temperature ni my location -2. Unaona -2. Sijui kama unaona -2, na try kuona hiyo view -2. So itakuwa maybe 0 by 11 ama 1. Ikifika 1 ndio sasa snow ita melt, inakuwaga hivyo. So acha niishie kwa truck nione vile snow inakaaga. Nimedrop watoi. Manze still ni 7 o'clock, ni vile tu kuna baridi na cloud inakaa kama ni nini 6 bado, lakini ni 7 karibu 8 saa hii. Actually saa hii ni 7:51. Watu wengi ya chuo a little bit earlier. Hii ndio chuo yao. Cheki barabara vile inakaa iko tu white yani kila mahali. Ndio baridi inaingia sasa wase. Oh, acha nipige intro kama wasanijui. Mimi naitwa Albo. Channel Maisha States. Naishi Minnesota. Minnesota. Aita hivyo. Minnesota. Minnesota. So, nishawaambia ukipronounce za America una pronounce na D. Kitu yote ya T na kwa D, kitu kaa hiyo. Hiyo ndio watu huongea hapa hivi. So Minnesota. Ndio leo bana. So kama ni first time, don't be a stranger. On your way in, subscribe. On your way out, subscribe. Ndio basi. Alafu like video, kama una comments, unajua story yote ya snow, comment down below. Ndio hiyo story basi. So mimi waziri drop WhatsApp toi chuo leo. Na sema niwapatie hii first view ya Minnesota. I try to do video za updates hii. Siko job la to do job, weather related. Itakuwa soft kidogo, wata try ku clean clean kidogo is melt melt at least kwa barabara. Unajua hizi huwezi clean snow kwa misitu, una clean kwa barabara at least. So but leo itakuwa warm, itakuwa zero. The reason why kuna snow ile kama mvua ikinyesha usiku, hiyo mvua ndio snow sasa. Bala ikuwe mvua inakuwa snow juu temperatures ziko below zero. Unaona hiyo, yani maji yo freeze below zero. So unajua hiyo story hizo za freezing temperatures. So ilikuwa mvua rain, lakini juu ime melt, ime freeze juu temperatures zilikuwa below zero. But once tumeingia 1 degrees, 2 degrees hivi in the afternoon, ita melt yote. But hii kwa nini kwa misitu itabaki hivyo hivyo the same. Sijui niende wapi ni show view poa kabisa. Ama tuishie mahali mimi kuna hii town inaitwa Hopkins, haiko mbali na hapa hivi. Labda tuende huko hivyo ni fly drone huko. Kuko windy kiasi lakini dasho tu ni poa tuende hivyo kwa sababu saa hii naweza chungulia truck pia, lakini truck haiwezi ingiana. Sasa ndio huko Minnesota. Wale miti zinakaa zina white white, hiyo ni snow hiyo. That's the whole idea. So ukiamua kuja States na green card ama kutembea ama kudo job ama anything, kuna snow hapa hivi. Napatia touch, a little bit touch of how it looks like. Hii ndio the first snow tangu tutoke, tangu the beginning of the year. But hii haitakaa sana, hii tu ni ile vile ili happen kama mvua inanyesha, temperatures ziko below zero, so hiyo mvua ika freeze. Freezing rain, snow, kitu kaa hiyo. Na kwa powdery powdery. Lakini ita melt, ita melt. Hii si ile ya December. December ndio noma. Hii ni ile inatukumbusha you live in Minnesota. So, it looks beautiful, but driving in it is a nightmare. Hiyo ndio story sasa. So jini wapeleke wapi kabisa? Ama niwapeleke kwa mall. Tuende Hopkins downtown. Nini yangu favorite city. Itakuwa poa hivyo. Nione kama natoboa kwa fly. I don't think kuna restriction huko Hopkins. Niwapatie drone shot kidogo tu, kidogo tu ya drone ama vipi wase. Lakini hii ndio drive by. Hii ndio ile inakaa hivyo white, barabara ziko slick kiasi. Hizi ni ma snowplow, hizo ma light lights, ma truck ni ma snowplow. Kama unaona ina flash flash, inamwaga chumvi. Unajua chumvi ni sodium chloride. So chumvi kimix na maji, what happens? Ina extract hiyo sodium, sio kama sodium chloride, alafu unaongeza H2O. Of course ni H2O bado, lakini ile iko frozen. So unaelewa hiyo concept hiyo? Frozen H2O. That's what it is. Hata sijui barabara ni gani. Ndio ile nataka kwenda ama nini? Blake Road, ndio hii hapa. Sasa niingia hapa tu pole pole. Isikwame kwame.
Muone hiyo view sasa. Na vile bado snow iko white kila mahali. The things I have to do for video. Ninge prefer nikae kwa hao, nichukue kahawa ama hot chocolate, nisip polepole nikiangalia weather kwa news. Niangalia, oh yeah, it snows in the news. So that's what I'd rather do. So, lakini juu ni snow first year season, I gotta show you guys. I mean, nimecommit kwa show hizi vitu. Mtakam kucheki library of videos in the future. I don't think everything changes. I mean, labda nda update tu. By the way, this is my first time on YouTube. Sijai kwa YouTube ile actively kind of like vlogging the whole year. Nimekuwa tu random ile na post kwa channel zangu zingine. Lakini ndio ile up close. Nimegain confidence ya kudo hivi kwa camera. I'm not even looking at the camera, by the way. Like, ile tu na drive. Natumia ma GoPro. Sijui naka nishow ndawa show. Na camera ndawa show vile na kuna work sahi. Acha nisimame kwanza. You can't do this when you're driving. Hiyo ndio shida. You have to do it when you're stalled. So si ati hakuna siri hapa. Naongea na nani? Naongea na Ruth Kim. Ruth Kim ndio fanyanga video kaa hizi. Huku Germany, Ruth Kim. Ruth Kim, fanya hivi, nunua GoPro moja, iweke kwa dashboard. Sijui kama ni illegal ku drive na huko Germany. Just check your laws first, check your laws. Mimi niko don't care kiasi juu I'm not really holding the camera, they're recording while I'm talking. Naona kama tukaa hiyo. So angalia law zenyu kwanza before you do hivyo. You never really know. Unaona, lazima ukuwe very careful. Huku maizi makanti za madiaspora kuna ma rules. Kama mimi, as long as I'm not really interfering with the camera while I'm driving, I think I'm okay. Because I'm not, I'm just driving. Camera iko set. Yani muanza kama imesimama when it's stalled. Sawa. Kama imesimama ndio mimi naanza, nikishamaliza naacha ina record continuously. Hapa sitamaliza nataka kuenda hapa, lakini sawa tu. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee. Hii si Blake Road. Hii ni something Baker Road. Kuna jina fani fani hapa. Kuna ma office building kama mtaa. Yeah, somewhat. Mimi mtu nimezoea, but state iko developed in a way. Unapata neighborhood kama Buru, kuna maofisi Buru, unapata kama Umo, kuna maofisi Umo. Kuna mixed, ni mixed everything. Kuna industrial park, hapo ni ma industry, ma warehouse, ma godown vile nyinyi huita. Alafu kuna ma office building, kuna ma apartment building, kuna ma park, kuna ma church, everything. Iko yani city iko planned in a way that kuna like every city kuna park. Lazima ikuwe na park. Kuna hizi ma dog park, unapeleka dogi, kimejua dogi, kuna dogi hizo ishi indoor. So lazima upeleke tizi. Actually kuna dogi ni important sababu it makes you leave the house in the morning and leave the house in the evening. Sababu dogi ukipeleka nje asubuhi for a walk ina kunia huko nje ukipeleka nje. Ukipeleka jioni ina kunia. Kukojoa inakojoa nje, lazima ikojoe nje. Unaifundisha hivyo, they are taught to do that. So ukikeep kwa hao the whole itakojoa kwa hao. You don't want that. Paka ni decent, paka hiyo jua. Paka unaiwekea place ya kukojoa, unaiteach. Itakojoa tu huko bila wasiwasi. Unajua wao semanga dogi wewe ndio master. Kwa dogi you're the master. Unaona? With the dogs you are the master, alafu dogi ndio servant. Lakini kwa paka wewe paka ndio mdosi wako. If you own cats, you're serving the cats. If you own dogs, the dogs are serving you. Hiyo ndio difference here between cats and dogs. Umeona hiyo difference sasa? Exactly, that's it. That's what the thing is. Somebody owns this and owns that. No. Hiyo ndio exactly what's happening. Cheki mamiti hapa. Nataka kuwashow kila kitu ndio muone. Nini yangu imedie audio, so hope ita work. Natumia kamera moja hapa hivi. I mean, I don't know, tutaona. Mu improvise, unaona, ina fly. Nisahau kuchange battery by the way. Hizo sema battery Kenya. Hapa itanga battery. Inaweza kusema battery. Battery, battery. Ni ya pronunciation. Nilikuwa fanya job kwa store, so I know the pronunciations za kila kitu, most of it. Nimelearn English kudo job ya kwa store. Ona hii kwa store kama itwa Walgreens drugstore. Hata iko hapa, naweza show maandiko by the way. Hii mtaa. Hii town inaitwa Hopkins. Hapa ni Minnetonka, alafu hapa ni Hopkins. Hopkins ndio isili yangu number 2, my second home, Hopkins. Nimeishi hapa sana karibu 8 years nikiwa single. Ni town poa, iko mixed up in a way, kuna watu young, watu student, watu my young professionals. So while I was young, I really enjoyed living in Hopkins. But once umeanza kuwa na watoi, you need a bigger house. Una, kama 3 bedroom, 4 bedroom, inabidi umove kwa suburbs, kitu kaa hiyo.
Suburbia life. So juu mimi na watoi, four kids, at least naishi na three. Ule mwingine ako na madhake. Naambia kila kitu. I'm just being honest, by the way. Si big deal. They're all my kids. I got nothing to hide, man. It is what it is. Ni ku self expression. Ndio mtu akiona kama mimi naishi hivi, it's not over. It's never over. Don't worry about it. If things get tough, ni life. Tashanga everybody goes through some issue situation. Lazima ni learn kucuss. Yaani sitaki kucuss. Kwa channel siwezi cuss kwa channel. YouTube iko very strict na hiyo story. So mu try to keep every content clean. Doraigwa modo. China cha Kikuyu mingi bana. Atasema mimi ni Mkikuyu na inspire watu. Mu stutter pia. I didn't even know that. Mu repeat words. I stutter a little bit, stutter. Stutter itongaje Kiswahili? Hata sijui. Hata sijui jina nimesahau. Wow, Hopkins. Takuwa na Main Street ama kwa hii park. Na park hapa hivi. Park itakuwa poa. Kwa hiyo park itakuwa poa. There's a fly drone juu ni park. St. Louis Park. Ama wapi kwingine parking spot? Ndio downtown Hopkins ndio hii hapa. Hopkins, unaona jina Hopkins, Minnesota. Nisha drive huko before na truck. Mkiona video yangu ya truck, maybe msikuwaambia vizuri exactly what I was doing, but nisha drive huko before. So ndio Hopkins. Nimeishi hapa sana. Hata hii apartment nataka move kwa hii apartment hii. Hii inakaa unaiona hapa hivi from a distance. 8th Avenue ndio kuna park. Just in case. Kuna parking hapa ama wali change? Hakuna parking. Ama iko, I don't even know, man. Labda wali change. Taingia Main Street kwanza, Main Street. So ndio hivyo mazee, kama video imefika kama 12 minutes, just in case if this is your first time watching me, my name is Al. Channel ni Maisha States Headquarters. Ni jina tu, by the way, ni jina tu. Alafu kumbuka like the video, subscribe if you haven't already. On your way out. Inasaidia kutuka mabeste tujuane. Lakini wasema mazee, kama una YouTube acha ni request humbly. Nyi wasijua mna watch video. Tafuta picha yako ile ya passport size, ile passport size ile ya green card. Yako kwa profile. I want to know you guys. Wako profile nikuone. Naona nikuone. Kuna watu muona, kuna watu wana picha yao. Usikuwe na YouTube channel alafu hauna face yako. These are human, these are real human interaction. Mimi ni human, you see me. Nikiongea ni kama naongea na wewe, si ndio hivyo? Why? Because you can see my face. So I'm urging you to do the same thing. Sababu takuwaona, takuwajua. Najua taka Mkenya najua in no time. Maybe see this year juu tuna newborn bado. Watu hiyo I'll go through hizi my immunization before I travel. So kuna kama mtoi wetu youngest, ile the last shots za immunization ni kama 2 years from now. So I don't think unless wifi niwachie niende 2 weeks peke yangu, kitu kaa hiyo. But mi si celebrity, mi ni msee tu mtanijua sahi maybe over time. Niko how many months on YouTube? Nimeanza January. So nimeanza kama leo ni the last day of October. So I've been doing YouTube for approximately 10 months or 9 months and some change, kitu kaa hiyo. So sawa se, kamera imekatika kama kawaida. Ime heat. Ina heating sana jiko karibu na vent. Iko karibu na vent. Hii kamera ina overheat iko karibu na vent kabisa. Right next to your vent ya heat. Na run heat sahi, by the way, I'm running heat. That's why ina overheat mbio mbio. So tadu hivyo, acha ni park gari mahali alafu ni washow ma drone shots ama vipi ya snow itao. Poa poa, ndakata hii story hapa alafu ama nifike kwanza ni park alafu tutaendelea kwa hiyo section nyingine, segment nyingine ya drone. Wazi wase, baadaye basi. Peace.